Na kwa kuwa hili tatizo la ajira ni tatizo kubwa sana hapa nchini hivi sasa, je, kwa nini serikali isifanye tracer study na kuandaa database ya vijana wote wanaohitimu mafunzo na ili kuweza kuwatambua, lakini kuweza kuwafuatilia na kujua namna nzuri ya kuwapatia ajira serikalini pamoja na sekta binafsi? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini serikali isiandae mfumo mzuri wa kuwakopesha hawa vijana wale wanaotaka kuingia kwenye ujasiriamali hata walau mtaji wa milioni 20 wa kuanzia na wakajidhamini kwa vyeti vyao vya vyuo?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mpina kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na tatizo la ajira, lakini kwa sehemu kubwa serikali imeweza kulifanyia kazi. Serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan tumekuwa na mikakati mingi ya kuweza kuhakikisha tatizo hili linapungua. Moja wapo ni pamoja na kwanza, amefungua private sector kwa kubadilisha sheria pamoja na sera. Sambamba na hilo, katika maeneo mengi vijana sasa wameanza kupata ajira kwenye miradi mikubwa ya maendeleo, lakini sambamba na hilo wameendelea kutoa ajira katika serikali. Lakini pili, katika kutafuta kanzidata ni kweli tumekuwa tuna katika kila nafasi ambazo zinatolewa kwa ajili ya ajira, majina yale ambayo wamekuwa waombaji tumekuwa tukiyachukua kupitia kitengo cha ajira TAESA ili kuweza kupata takwimu sahihi za vijana ambao wamemaliza.